Tangu kuripotiwa kwa ugonjwa wa korona nchini, serikali imejisatiti kuimarisha vita dhidi ya ugonjwa huo, lakini Wakenya wengi bado wanajiweka hatarini kwa kutozingatia maagizo ya Wizara ya Afya. Ni swala ambalo daktari wa hospitali ya kibinafsi ya Ani amevalia njuga kuhamasisha umma jinsi ya kujikinga ambayo wengi wamepuuza.
These cloth masks that are being sold on the streets, most of them are just one piece of cloth without inner layers. Please ensure that the cloth masks have layers that protects the wearer from infection and also protects the public while from getting infected from the wearer of these masks.
Licha ya baadhi ya mashirika ikiwemo wakfu wa Allan Chesang kuwakabidhi wakazi barakoa, wengi huvalia kwa muda mfupi kisha wanaweka kwenye kipaji ama shingoni, mradi wasikutane na maafisa wa polisi.
A lot of Kenyans are wearing these masks like this. They hang them loose under or up here, right? Or they are covering their mouths and leaving the nose out. This is wrong. So ensure that you cover from the nose and you pull it down to cover up to the chin all the way up to the bottom of the mouth. So the nose, the mouth, up the chin is.
Hata baada ya kamishna kutoa amri ya atakayepatikana bila barakoa atozwe shilingi 20,000, bado wengi hawajazingatia amri hiyo.
Na kwa sheria ni kwamba ukijitokeza kwa umma basi uwe uko na mask, na kama utavaa mask basi wewe unatakana kushikwa na uweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. 20,000 faini itakuwa inakupata.
I am 100% sure that I cannot do this alone. So I'm just urging other businessmen, other leaders in this county that we should join hands together and help fight this pandemic. So instead of criticizing people who are trying to help the pandemic, then we should at least join hands and assist the less fortunate families in Trans Nzoia County and in all over Kenya.
Vilevile wananchi wameombwa kuzingatia masharti ya serikali ili kuzuia maambukizi zaidi. Wakenya wameombwa kuzingatia kuvalia barakoa hizi, hasa ikizingatiwa kuwa wengi huvalia kuepuka mkono mkali wa sheria. George Njoroge, K24, saa 1.